China wanaishi katika future yetu, kwa maana ya kwamba China wanaishi mbele ya muda. Na hii siyo hadithi, bali ni ushahidi wakitaka kuionyesha dunia kuwa wao ndio wabobezi wa mambo, tena ni wabobezi kweli kweli. Hivi karibuni China imezindua rasmi treni ya kisasa ya maglev, yani magnetic levitation, yenye uwezo wa kufikia kasi ya hadi kilomita 1000 kwa saa, sawa na maili 620 kwa saa, ikizidi hata kasi ya ndege nyingi za kibiashara kwenye safari za ndege za ndani. Hatua hii ni sehemu ya mpango mkubwa wa taifa hilo kubadilisha kabisa usafiri wa treni na kupunguza utegemezi wa usafiri wa anga. Teknolojia ya maglev inahusisha kutumia sumaku zenye nguvu ambazo huinua treni juu kidogo ya reli, hivyo kuondoa msuguano wowote kati ya magurudumu na njia. Kwa sababu hakuna msuguano, treni huweza kusafiri kwa urahisi mkubwa, tena kwa kasi kubwa ikiwa kimya, huku ikitumia nishati kwa ufanisi zaidi ikilinganisha na reli za kawaida. Kwa kufikia kasi hiyo ya kilomita 1000 kwa saa, mfano huo wa treni sio tu kuwa wa kwanza na wa haraka zaidi kutengenezwa China, bali pia unapiku kasi ya kawaida ya ndege za abiria zinazofanya safari za masafa ya kati ambazo mara nyingi huruka kwa takriban kilomita 800 hadi 900 kwa saa. Mfano, safari kati ya Beijing na Shanghai zaidi ya kilomita 1000 ambayo kwa sasa huchukua saa 5 kwa treni ya kasi kubwa, saa 3 kwa ndege ukijumlisha muda wa ukaguzi na kusubiria, inaweza kufupishwa hadi chini ya saa 2 tu kwa kutumia treni hii ya kisasa ya maglev. Mradi huu wa maglev umebuniwa kwa lengo la kurekebisha mifumo ya usafiri katika taifa hilo na kuondoa utegemezi wa ndege kwenye safari za ndani, hivyo kupunguza uzalishaji wa hewa chafu na uchafuzi wa mazingira kwa maana ya kelele. China inapanga kuanza matumizi ya kibiashara ya treni hii ya maglev kufikia mwaka 2035. Watafiti wanaendelea na utafiti wao ili kuhakikisha teknolojia hiyo ni salama kwa matumizi ya kila siku na inakuwa ya gharama nafuu zaidi. Iwapo watafanikisha mradi huu, teknolojia hii ya China ya maglev inaweza kubadilisha kabisa mtazamo wa watu wengi kuhusu usafiri huu na kugeuza safari za masaa kuwa za dakika chache. Je, wewe unaweza kusafiri na treni hii ya maglev? Tuandikie maoni yako. Jina langu naitwa Ermas.